Niambia hizi nywele zako hizi.
Eza kwangu dada.
Leo ni mwendo wa nywele tu.
Hatari.
Mwanne amefika tu Fei anasema kila mtu watu na nywele zao.
Nywele zao.
Okay, Fei, wewe ni consultant wa PR and marketing, umefanya kazi na makampuni mengi, lakini nidhamu, tuongelee nidhamu kwanza, discipline. Sawa, ni nini?
Watu hudhani nidhamu ni kufanya kitu kwa weledi bila kusimamiwa. And ni sawa, lakini inabidi ujiulize, ili kufanya kitu kwa weledi bila kusimamiwa, kwanza unatakiwa kuwa na nini?
Okay.
Na mi ningesema cha kwanza, value, thamani. Kadri utakavyothamini kitu ndivyo utakavyokuwa unakifanya kwa weledi bila kusimamiwa.
Yes.
So either iwe mahusiano au iwe kazi au ni biashara yako mwenyewe, umekithamini kwa kiasi gani, ndivyo utakavyokuwa na nidhamu. So nidhamu ndio ni kufanya kitu kwa bidii, ni kufanya kitu kwa uadilifu, kuwa na heshima, hivyo vitu vyote ni nidhamu.
Okay.
Lakini kubwa zaidi, unakithamini vipi hicho kitu, ndo kitaleta nidhamu.
Okay. Right. All right. Na pia sasa tuongee kwamba na nidhamu ni nani? Ni tabia ya mtu kwanza moja, lakini inaweza ikafundishwa.
Mimi ukiniuliza nitasema nidhamu sio natural because hata ukiangalia watoto wadogo, atalilia hiki, atakuja atakupiga hivi, mara akakupiga teke, yani kwa hata kuanzia utotoni hatuna nidhamu. So nidhamu ni kitu ambacho unafundishwa na nani? Kwanza wazazi. Huwaga watu ambao wana changamoto sana na nidhamu, ukiangalia hata malezi yao yamechangia kwa kiasi kikubwa wao kukosa nidhamu. Na sio wazazi tu, tukishatoka hapo nyumbani tunaingia mashuleni. Shule pia zinatakiwa kutufundisha nidhamu, kuwahi kufika darasani mapema, kufanya homework.
Ndio.
Kama hujafanya homework kuna kichapo kinakusubiri. So jamii inatusaidia, inatujenga, inatufundisha nidhamu.
Yes.
So sio kwa wazazi tu, mashuleni pia, lakini hata kazini tunafundishwa nidhamu.
Yes.
Ndio maana katika ofisi yoyote kuna muda wa kuingia. Haujiamulii mwenyewe kwamba mimi nitaingia saa 5. No, saa 2 inatakiwa ufike, uwe kwenye deski yako, unaanza kufanya kazi. So nidhamu ni kitu ambacho kinafundishwa.
Yes.
Okay, sasa Fei, kiongozi ana nafasi gani katika kuijenga nidhamu kazini, lakini pia ana nafasi gani katika kufanya utovu wa nidhamu kuwepo kazini?
Yes.
Kwa kweli wazungu wanasema lead by example.
Yeah. Yeah.
Kama wewe underline lead by example.
Underline that, Faye. Underline, lead by, yes.
Huwezi ukawa unawaambia watu ambao wapo chini yako tufanye ABC, wewe unafanya Z. Yaani hivyo vitu viwili haviwezi kwenda. So kama kiongozi unaonyesha mfano, unaongoza kwa kuonyesha inatakiwa sisi tufanye mambo kwa namna hii.
So dakta.
Hata mimi katika maisha yangu hicho ni kitu ambacho najaribu sana kukiishi. Kuna kipindi nilikuwa ninaongoza kampuni moja na wafanyakazi wanatakiwa kuingia saa 2, mimi saa 1:30 au saa 1 asubuhi nimeshaingia, nimekaa kwenye deski, lazima wanikute pale, ili hata siku akichelewa nikamwambia okay, kwa nini leo umechelewa? Ninayo hayo mamlaka ya kumwambia kwa sababu ameshaona namna ambavyo anatakiwa aishi na afanye kazi zake. Kwa hiyo kiongozi ana nafasi kubwa sana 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 kwenye kuhakikisha kwamba nidhamu zinafuatwa.
Na je, Fei, nidhamu inaweza kumfanya mtu akaweza kupandishwa cheo katika kazi yake?
Hakika. Maana hamna, kwanza ukiwa kwenye kazi yoyote au biashara yoyote, hamna mtu ambaye anataka kula hasara.
Yes.
Kama wewe sio mchapakazi, kama wewe huna nidhamu, usitegemee kwamba utapandishwa cheo.
Yes.
Maana kampuni yoyote, wazungu wanasema anatafuta the bottom line, anataka ku make profit, anataka kutengeneza hela. Sasa kama wewe mwenyewe huna nidhamu, ninawezaje kukuongezea madaraka na kukuongezea kazi kama umeshanionyesha kwamba hapa tu ulipo hauna nidhamu na haufanyi kazi kwa bidii? Kwa hiyo ukitaka kupandishwa cheo, nidhamu ni kitu cha lazima.